Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hotuba risala nikaisoma, lakini napenda kuongea machache tu ambayo yatagusia kulingana na risala ambayo mlinipatia. Ndugu vijana wenzangu, kulingana na maandalizi haya ya ligi ya Upendo Super Cup toka awali, leo hii ndio inaotupelekea kuwepo hapa kulingana na maandalizi mazuri. Na Upendo Super Cup ndio ambayo imeifanya leo hii Tanzania Leo kuwepo hapa kwa lile neno linaloitwa upendo, kwa sababu moja, kama mnavyoelewa na mnavyotambua, serikali yenu pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa kipaumbele sana kwenye sekta ya michezo. Hata awamu kipindi kilichopita katika ligi zetu huwa amekuwa akisupport moja kwa moja katika kununua hata magoli. Sisi Tanzania Leo tukasema ni kina nani tusifike katika eneo hili. Kwa hiyo sisi tunawapongeza sana. Tunajua katika maandalizi haya kulikuwa na ABC, kulikuwa na ups and down. Hivyo ndio jinsi dunia inavyotakiwa ijengwe. Hakuna iliyonyoka, kuna kupanda na kushuka. Lakini katika kupanda na kushuka huko ndio kumetufikisha hapa leo. Tusingepanda na kushuka tusingefika hapa. Lakini tukumbuke vijana wenzangu, ligi hizi za michezo ndio zinajenga udugu, zinajenga umoja, zinajenga urafiki, lakini zinatoa tofauti zetu kati ya sisi kwa sisi. Lakini ligi hizi ndio ajira kwa vijana. Hivyo basi nitoe rai au nitoe ombi kwa vijana wenzangu, tuziendeleze kwa nguvu kubwa, lakini pia kwa kipindi kinachokuja tuweze kupata mwaliko wa mapema ili ikiwezekana tuweze kuzidhamini toka mwanzo mpaka mwisho. Lakini nitoe tu wito kwa wengine ambao kuna madini madhehebu mengine kwamba mambo kama haya ya msingi ndio ambayo yanatuunganisha sisi vijana. Kwa hiyo tukifanya vitu kama hivi ndio vinavunja vile vikundi vya madawa ya kulevya, ndio vinavunja vile vikundi ambavyo inataka tuingie katika ghasia katika nchi, ndio vinaunganisha umoja wetu. Kwa hiyo sisi kama sisi vijana tuipende nchi yetu na tuunge mkono serikali kwa kama Upendo Super Cup walichokifanya. Katika barua mlioletea kulikuwa na changamoto nyingi. Miongoni mwa changamoto kama mnavyotambua, mojawapo ilikuwa ni katika swala la uwezeshaji, na kuna kiwango mmekiandika pale. Mwanzoni tulichangia kwa nafasi yetu, lakini tutaendelea tena kuchangia. Lakini pia nitoe wito kwa taasisi nyingine, najua wamechangia. Kipindi kinachokuja, hata kama ni dayosisi wakiandaa au sharika wakiandaa, tunaomba mjitokeze katika kusaidia mechi hizi za vijana. Vijana bado wanatuhitaji na wanapenda nchi yao. Kwa kumalizia, maana najua vijana wamechoka. Kwa kumalizia, mwanzoni Tanzania Leo tulitoa milioni 2. Barua inasema kwamba mnahitaji milioni 5. Mimi naomba tumalizie hiyo milioni 3 leo. Kesho tutatoa milioni 3 kamili kwa kumalizia yale ambayo mlikuwa mmeanza kufanya, kama kuna madeni na chochote. Lakini tunaomba mtusaidie au mumsaidie serikali kwa yale mnayoyaona kwamba yanafaa kuyasemea, yasemeeni. Yale yanayofaa kuwaomba, ombeeni kwa ajili ya taifa letu. Mheshimiwa Rais anawapenda sana, na tunaomba ligi hizi awamu inayokuja hata kina dada wawepo pia. Rais ni mwanamke, tunatamani na ladies kuwepo. Kwa kusema hayo, naomba
Mimi naitwa Mchungaji Imani Hatibu wa Kanisa la Kiinjili ya Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Jimbo la Kati.
Usharika wa Mabibo External, na tuko kwenye viwanja hivi vya Makuburi shule ya msingi, ambako pia tuko jirani kabisa na kanisa Katoliki, na lililotuleta kwenye viwanja hivi vya Makuburi ni fainali za mpira wa miguu unaozikutanisha timu za vijana katika dayosisi yetu Mashariki na Pwani, ambapo leo hii Jumapili ya tarehe 26 tunahitimisha kwa timu 4 kushiriki katika fainali hizi, kwa sababu wa Tabata Shule na mtaa wa Luhanga katika jimbo letu la Kati. Kwa mashindano haya katika fainali yamezikutanisha timu 4 zote za dayosisi yetu Mashariki na Pwani, lakini kipekee tatu za dayosisi hii za jimbo letu la Kati. Kimsingi Umoja wa Vijana katika kanisa letu ni sehemu mojawapo ambayo inahuisha nguvu ya kanisa, kwa sababu vijana ni nguvu kwa kanisa, na wanapokuwa na nafasi kama hii ambayo ni fursa ya sio tu kukutanishwa, lakini kushirikiana vipaji kwenye eneo hili la mchezo wa mpira wa miguu. Mpira wa miguu ni mchezo unaopendwa na wengi kama inavyofahamika, na ni mchezo wa wazi kujua kipaji cha mtu, kuwa na mvuto, lakini pia kukutanisha wadau wengine wanaosapoti au kuunga mkono juhudi za kanisa katika kulea vijana ni jambo jema. Lakini kama ambavyo serikali yetu hii iliyoko madarakani ya awamu ya sita kupitia rais wetu mpendwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anavyotia nguvu kwa habari ya kuona vijana wanajiendeleza kwenye maeneo yale ambayo wao kwao ni vipaji, wao kwao ni uwezo, inakuwa ni fursa serikali pia inapoona kutia nguvu yake. Kwa na sisi pia kupitia fainali hizi iko nguvu ya serikali kwa namna fulani, tutaona hapo baadaye, lakini uwepo wa mkurugenzi mtendaji wa Tanzania Leo ni sehemu pia ya uwepo wa serikali. Kwa hiyo wapendwa waandishi wa habari, washiriki wote mnaowaona hapa ni kwa sababu ya hivyo. Tunatambua uwepo pia wa benki yetu ya Maendeleo Benki ambao wako hapa, nao tutashirikiana nao, lakini kwa sehemu kubwa tunaposikia Upendo Super Cup, vijana wa Mabibo External, uongozi wa Umoja wa Vijana na ofisi ya usharika ni nguvu kubwa ya kukutanisha na kufanya jambo hili liweze kutokea, ambao kwetu sisi tunajivunia kwamba vijana wanajiongeza, vijana wanatumia nafasi yao ya vipawa katika uongozi kubuni mambo ya kuweza kuwakutanisha pamoja. Mwisho wa yote, mbele ya safari, ndio pale tunaposema kwamba michezo ni fursa kwamba ya kumfanya mtu aonekane. Michezo ni fursa ya kumfanya mwenye kipaji anufaike kupitia kipawa alichopewa na Mungu, na mwisho wa yote michezo ni umoja na michezo ni upendo, kama kauli mbiu ya mashindano haya ya Upendo Super Cup. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo, na hata hali ya hewa kidogo mawingu, lakini tunaamini tutafanikisha yote yanayotakiwa kuwepo kwa siku ya leo. Asanteni sana.
Okay, mchungaji.
Watakapotokea vijana wa imani nyingine, sio tu Waislamu, hata watu wasioamini katika Mungu, lakini wanajua kabisa kwamba kuna uhai, kuna maisha. Ila kwa swali lako, Waislamu pia itakapotokea wakakidhi vigezo vya maandalizi tutawatumia. Asante.
Yangu ninaitwa Eric Kisaule, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana kutoka Usharika Mabibo External, ambao ndio waandaaji rasmi wa ligi hii ya mpira ya Upendo Super Cup, ligi ambayo sisi kama Umoja wa Vijana Mabibo External tuliiandaa kwa lengo la kuwakutanisha vijana kwa pamoja. Lengo ni kuhubiri amani, upendo na uzalendo kwa vijana wetu. Kwa hiyo sisi kama vijana wa Mabibo External imekuwa ni faraja kwetu tangu tulipoanzisha ligi hii mpaka siku ya leo tumeweza kuihitimisha. Tunatoa asante kwa taasisi zote ambazo zimeweza kutusapoti pamoja na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa pamoja nasi. Sisi kama Umoja wa Vijana wa KKKT Mabibo External tunawashukuru sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila So kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.